Mtoto ana wiki 3.
Pole.
Na shuti. Kwa hiyo nianza kushuti kabla hapo, nianza kushuti, matatizo yalianza kabla sijajifungua. Mtoto ana miezi, tumbo na miezi 9 kasoro wiki 1.
Mm.
Ifikishe miezi 9 kamili. Nimeitwa kwenda kushuti. Hapo nishaanza matatizo ya mtoto wangu.
Mm.
Naenda kushuti Diva, navaa viatu virefu na litumbo, sini nasema nivae viatu virefu na litumbo hili huku kesho na kesho kutwa najifungua.
Mm.
Naigiza pale nikichoka napumzika. Sini nasema nilie, sio nalia kwamba sini nalia, nasema kwa nini?
Mm.
Yaani kwa nini nateseka hivi? Miezi 9 kasoro nitakiwa nikae nipumzike nyumbani. Nisubiri naenda kujifungua, lakini nahangaika na mtoto wangu. Nimezaa basi, nione hata huruma. Huna hela, mimi sina. Nadaiwa makodi, nadaiwa manini, naishije? Sawa, nimefight. Nikalipwa hicho hicho kiasi ambacho Mungu amependa. Namshukuru huyu dada Lamata. Wacha tu nimshukuru.
Mm.
Japo amenijua kwa ufupi lakini amenisaidia. Yule dada alikuja akanichukua pale kambini ambapo nakaa. Alivyokuja tu akasema, wewe uko na mtoto mdogo hivi unaishije? Mwezi mtoto hana. Ana wiki 3 inakaribia mwezi kasoro. Unaishije? Nikamwambia mama, kazi. Nakuhitaji. Nakuhitaji wewe na mwanao. Nikasema asante Mungu. Siku ile ile niliondoka, nilimkimbia yule bosi wangu pale nilikuwa nafanya naye kazi, lakini kwa sababu nilikuwa nakaribia kumaliza kazi yake nikasema haina shida, hii ni kazi nyingine ambayo unaipata. Basi akaniita, nikaenda ofisini kwake, nikaongea naye, akanisainisha mimi na mtoto wangu. Kama uliangalia Jua Kali season ya kwanza kabisa, nimetoka mishipa, natoa nyonyo namnyonyesha mtoto kwenye Jua Kali ya kwanza kabisa, tuko kijijini.
Maskini. Mm. Mm.
Basi Diva naikaza sana.
Pole, unaruhusiwa kulia. Inasaidia, inaponya.
Basi nikafanya ile kazi. Kwanza kabla ya kufanya kazi nilimwambia, nikampigia simu vile vile nimwambie nimepata kazi. Hata kama haunijali mimi nimepata kazi, bado namjali yeye kwa sababu ni baba yake. Nimepata kazi. Hiyo kazi ni wala utajua mwenyewe mambo ya mtoto kumpeleka huko, mimi utajua mwenyewe.
Ni mtu wa Zanzibar.
Nikamwambia unanipa nini? Nini unanisaidia wewe? Unataka nifanyeje? Nitumie mwili wangu ilhali mtoto wangu mdogo? Nafanya hii kazi kwa sababu ya binti yangu. Utajua mwenyewe. Nikasema sawa, Mungu atanisaidia. Kama nilitoka hapa nilienda kwenye kazi nyingine, nilifanya kazi hii nyingine ikaja kwa ajili niendeleze kupata kipato kwa ajili ya binti yangu, mimi Mungu atanisimamia.
Pole.
Hapo Diva nadaiwa kodi. Yaani nadaiwa kodi. Ishapita mwezi. Lakini nashukuru nilimfuata mama wa nyumba, nikamwambia nivumilie mama, akanielewa. Nimetoka kushuti, nimemaliza, nimerudi nyumbani. Lile pato nilolipata kwanza kule kule kwa Lamata, yule Lamata alivyonichukua akanipa maneno mazuri, akaniambia no, usivunjike moyo. Huwezi jua Mungu amekuandikia nini mbele.
Mm.
Unaona? Sio hamna mtu ambaye hana matatizo. Ila wewe ni mwanamke. Pambana. Usirudi nyuma, futa machozi, pambana. Nikamwambia mama siwezi. Mimi siwezi. Akanambia utaweza.
Pole.
Nikatoka zangu hapo, nikafanya kazi ya Lamata, imeisha, akanilipa vizuri tu. Tena ananilipa hela, ananiambia mwanangu, hapa nilikuwa sina account, naongea leo.
Mm.
Yaani naongea watu wanisikie, nimepata account kwa ajili ya Jua Kali. Ndo nimefungua account kwa ajili ya Jua Kali, narudia tena. Kwa sababu ni nguvu za nani? Ni Lamata.
Mm.
Amenishauri, tunza hela, fanya hivi, nyingine tumia. Nikamwambia mama nina matatizo makubwa, akaniambia sawa. Tumia hichi hichi, weka hichi hichi, na mtoto mnunulie mtoto kila kitu lake hivyo hivyo. Nikamwambia sawa. Narudi nyumbani, nimeweza kushuti, narudi nyumbani. Aisee, mapenzi yana nguvu.
Narudi nyumbani, anaanza kuulizia kuhusu, akaja. Alivyokuja, hiyo hela tugawane.
Bila aibu.
Nikamwambia tugawane hela. Wakati naenda kutafuta pesa, ulinibeza. Uliongea lakini mimi sijajali, nilienda lakini nimerudi salama.
Pole.
Basi tukawa tunaendelea hivyo. Akaja siku hiyo akanipa hela kwenye matumizi haya, nikalipa madeni Diva, nililipa madeni, nililipa mwenye nyumba, nilimlipa hela yake 600,000, nililipa 60,000 za umeme, nikae miezi 6 nisidaiwe.
Mm.
Nililipa hela maji miezi 4, naijua bili yetu inavyokuja.
Mm.
Nililipa vitu ambavyo nadaiwa, nilinunua chakula nikaweka. Sina msichana, ni mimi na mtoto wangu.
Mm.
Kila ninapotembea nabeba. Sijui unanielewa Diva? Mtoto kwenye mzunguko wa watu wengi, makorona wa nini, lakini nikienda kushuti na begi langu mgongoni, naenda naye.
Nakuelewa.
Watu wananiambia kwa nini wewe? Naambia mngejua mapito ninayopita nyinyi, msingeninyoosha hata kidole leo.
Lovey dovey.